Mtazamaji wa TAMCARE TV, tungali tuko pamoja na wakati huu hapa niko na mkurugenzi mtendaji wa TAMCARE Dr. Enock Mlyuka mchungaji, naye tupate kusikia machache kutoka kwake. Kuna mtu ndio kwanza leo anatutazama, hajui TAMCARE ni nini. Kwa ufupi tu tujulishe TAMCARE ni kitu gani?
Okay. Asante mtangazaji, nashukuru kwa nafasi hii. Ndugu msikilizaji, TAMCARE kwa kirefu ni Tanzania Marriage and Child Care Foundation. Sasa kifupi chake ni TAMCARE. Hii ni taasisi ambayo imesajiliwa na serikali na inafanya kazi Tanzania bara, na sasa ni mwaka wa 3 toka tusajiliwe. Na taasisi hii ya TAMCARE inashughulika na masuala ya ndoa, familia na malezi ya watoto. Na katika shughuli tunazozifanya tunatoa hizi huduma kwa wanandoa, lakini vijana wa kike na kiume wanaotarajia kuoa na kuolewa, lakini pia kwa wazazi, mtu yote ambaye ni mzazi, kwa maana ya single parents pia. Sasa tunatoa huduma zipi? Kwanza tunatoa elimu kuhusu masuala ya ndoa kwa hawa wanandoa na hawa wanandoa wanaotarajiwa. Hawa sasa waliooa ni muhimu wao wanakumbushwa majukumu yao na wajibu wao, kwa sababu tunaishi katika jamii inayobadilika. Sasa ni muhimu sana wanandoa wakumbushwe, lakini pia kuna maarifa mapya wanahitaji kuyapata ya namna ya kuishi kama wanandoa. Na kwa sababu wasipofanya hivyo wataishi kwa mazoea, na haya mazoea yanaletaga matatizo sasa. Lakini pili, kuna vijana wanaojiandaa kuoa na kuolewa. Sasa katika huduma tunazozifanya tumegundua matatizo mengi yanayotokea kwenye ndoa nyingi. Unakuta vijana wengi pia wameingia kwenye ndoa kwa mihemko. Wameingia kwenye taasisi ambayo hawaifahamu vizuri, hawajui taratibu zake, miiko yake, misingi yake, hawafahamu. Na kwa msingi wamejikuta katika makosa mengi, ukiukwaji mwingi wa taasisi hii. Na ndicho ndio maana tunashuhudia pia migogoro mingi, kuvunjika kwa ndoa nyingi, na ndoa nyingi zinakosa mvuto kwa sababu watu wanaishi kama sio wanandoa. Kwa hiyo tunadhani hawa, tumeona kwamba ni muhimu hawa vijana wanaojiandaa tuwaandae. Sasa anaweza kaandaliwa mtu mmoja mmoja, ni familia yao inasema tunaomba kijana wetu au binti yetu, tunaomba uzungumze naye, msaidie kumwandaa kwa ajili ya kuwa mke bora na mume bora, kwa sababu mume bora na mke bora anatengenezwa, haiji kimiujiza. Alafu tunatoa huduma ya counseling. Huduma ya counseling kwa maana ya ushauri na si kuhusu masuala ya uhusiano na ndoa, lakini pia tunatoa sasa mafunzo kuhusu masuala ya malezi ya watoto.
Katika semina leo, moja kati kitu ambacho umekigusia na kinachochangia mmomonyoko wa maadili ni yale malezi yanayopata mtoto akiwa mdogo, ama kukosa malezi kabisa tangu akiwa mdogo. Na Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi, ili so ukimlea mtoto vizuri maana yake baadaye atakuja kuwa mtu mzuri.
Angali mbichi, yes.
Sasa nikapata tu kujiuliza, kwa mfano siku hizi tunashuhudia kuna hizi zinaitwa daycare, mtoto bado mdogo sana, baba mama wako busy na kazi, wanampeleka mtoto kule, wanamwacha analelewa huko, ama mtoto bado mdogo pia anapelekwa boarding schools. Hili lina madhara yoyote katika mmomonyoko wa maadili?
Kwa namna moja inategemea na mzazi anatoa muda upi na wa kiasi gani kwa mtoto wake. Mzazi anaweza kampeleka mtoto daycare kwa maana kwamba anashinda kule, kwa sababu nakuta wazazi wengine ni wafanyakazi. Na labda nyumbani hawana mtu wa kumwachia mtoto. Kwa hiyo vituo hivi vipo ili kusaidia jukumu la malezi. Sasa kinachotakiwa ni kwamba wewe ni baba, wewe ni mama, huyu mtoto ni wa kwenu. Sio kwamba kule daycare ndo wabebe jukumu lenu la malezi. Mjue tu ni watu wanaowasaidia kwa sababu ya majukumu yenu. Lakini mlezi namba moja ni mzazi mwenyewe. Fuatilia mtoto wako, uwe na karibu na mtoto wako, kwa sababu ni mtoto wako, na msingi wa maisha bora ya mtoto unaujenga wewe mzazi. Yaani familia ndiyo shule ya kwanza inayomtengeneza mtu kuwa bora au vinginevyo, kama mtu atatimiza majukumu yake. Kwa hiyo hilo la day care centers na nini na nini linategemea sasa na mzazi anavyochukulia hilo. Kuna mwingine anapeleka daycare, anaona sasa ndio wale wafanye kazi yake, yeye relax. Sasa hao ndo tunawaambia huu ni wajibu wako wa msingi wa malezi. Hujazaa ili uachie majukumu wengine. Huu ni wajibu wako. Zaa, lea. Hao wengine wanakusaidia tu kwa sababu mbalimbali. Sasa hao wanaopeleka boarding, sio vizuri watoto wa umri mdogo kupelekwa boarding kwa sababu wanaathirika katika namna, kwa sababu unajua mtoto anapokuwa katika umri mfano wa miaka 0 mpaka 12 Anahitaji sana ukaribu wa wazazi.
Mm. Mm.
Anahitaji joto la mzazi, anahitaji upendo wa mzazi, anahitaji ukaribu sana wa mzazi, yani uangalizi wa karibu. Na mzazi atamfahamu mtoto wake kadri anavyokuwa naye karibu, anavyokuwa mbali hawezi kumfahamu. Kwa hiyo si busara mtoto katika umri mdogo akapelekwa boarding, kwa sababu baadaye atatengenezwa mtoto ambaye atahisi kwamba amekataliwa, hapendwi. Alafu sasa unaweza kukuta huko anakoishi au ulikompeleka anaweza kubeba vitu ambavyo sasa ndio vikawa msingi wa maisha yake ya baadaye ambavyo havitokani na familia aliyotoka. Kwa hiyo kuna athari kubwa kwa mtoto mdogo kupelekwa boarding, na hiyo inaathiri makuzi yake, kwa sababu huyu mtoto atabaki kwa mtoto, kesho yake inategemea leo, kesho atakuwa mtu mzima. Kwa hiyo hili la mtoto mdogo kupelekwa boarding mimi nisinge recommend, kwa sababu ni kumbomoa mtoto.
Mwisho kabisa katika mazungumzo ya kwangu mimi na wewe, kitu ambacho pia umekigusia, umesema wazazi ni kama wamekosa kubalance kati ya malezi pamoja na kazi.
Na kazi. Yes.
Namna gani mtu anaweza kubalance apate muda wa kazi, apate muda wa malezi, na kwa wewe uliwezaje majukumu ya mengine na majukumu ya malezi kwa pamoja?
Ni swali zuri sana. Kwanza tunasisitiza kuna kitu kinaitwa work family balance. Kazi ni muhimu, familia ni muhimu. Familia ni serikali ya nyumbani na hii serikali nyingine, na zote zinategemeana. Amani, furaha, mafanikio ya kazini yanategemea furaha na amani ya nyumbani. Mafanikio ya kazi yangu, mipango yangu yote inategemea baraka na amani na furaha ya nyumbani. Furaha na amani vikikosekana nyumbani, kwa namna moja au nyingine vinaathiri pia utendaji wangu wa kazi zote na mambo mengine yanayoambatana na hayo. Kwa hiyo ni muhimu watu wakabalance familia, kwamba nyumbani ni muhimu, nahitajika kazini, lakini nahitajika pia kwenye familia yangu. Hawa nyumbani pia wananihitaji. Tusitelekeze familia zetu, tusisababishe upweke kwenye familia zetu. Tunapofanya hivyo tunabomoa, halafu inapunguza thamani, inapunguza umuhimu. Halafu tunakuwa ni wageni wa nyumba zetu, tunaishi kama wakimbizi ndani ya nyumba zetu. Sasa nini kifanyike? Si wengine tunavyofanya ni kwamba lazima ukusudie kutengeneza muda. Tunakuwa busy, lakini kuna muda unautenga kwamba nahitaji kuwa na mke wangu, nahitaji kuwa na mume na watoto wangu, nahitaji watoto wangu wameenda shule, labda wengine wako boarding wamerudi, lazima utengeneze muda wa kukaa nao, kuwasikiliza na wao matamanio yao, hisia zao, vipawa vyao, utakavyokuwa nao karibu utaweza kuvijua. Kwa hiyo swala ni kucreate unaita quality time. Yani tengeneza muda, na muda usipokusudia kutengeneza hautakuja. Kwa hiyo sisi wengine tulivyofanya ni kutengeneza muda. Ninakuwa na kazi, niko busy, lakini najua umuhimu wa mke wangu, watoto wangu wanavyochangia katika maendeleo yangu. Kwa hiyo kikubwa tumefanikiwa kwa kutengeneza muda. Yaani nile issue ya kujali na kuthamini itangulie ndio itakayoleta haya mengine.
Naam. Tunahitimisha. Mtu ambaye anahitaji msaada kutoka TAMCARE anawapataje?
TAMCARE kwanza anaweza kututafuta kwa namba ya 0744 00 00 66, 0744 00 00 66. Hiyo ni namba ya ofisi. Kwa hiyo ikipigwa saa yote watatupata. Lakini pili, wanaweza kutembelea tovuti yetu ya www.tamcare.or.tz. Narudia tena www.tamcare.or.tz. Lakini pia tuna TAMCARE TV online. Hii tunaitumia kuelimisha jamii mafundisho mbalimbali ambayo tunayatoa kwa jamii. Tunaitisha semina, tunaitwa kwenye semina, tunarekodi, tunatuma kule, tunakuwa na mada mbalimbali tunazitoa. Kwa hiyo pia wafuatilie mafunzo yetu kupitia TAMCARE TV online. Wataalamu mbalimbali wanazungumza mambo mbalimbali ya kujenga familia, kujenga ndoa, kujenga mahusiano na maisha yetu kwa ujumla. Kwa hii ni njia mojawapo pia ya kutupata, lakini pia unaweza kutembelea pia hata social media zetu, mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter kwa TAMCARE TZ. Lakini tuna email ambayo tunayo ya info@tamcare.tz. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, uwe ni kijana, uwe ni binti, usiingie kwenye taasisi ya ndoa bila kuifahamu. Njoo tukusaidie ili uifahamu taasisi, uwe mke bora, uwe mume bora, uwe baba, uwe mama, umeoa, tunakukaribisha.
Kwa sababu msiishi kwa mazoea. Tunaandaa semina mbalimbali, muhudhurie, mjengwe, na neno la Mungu linasema apendaye mafundisho anapenda pa maarifa. Maisha yetu ni ya kukua na kujifunza kila siku. Karibu ujifunze, karibu ukue. Asante.
Na asante sana Dr. Enock Mlyuka.
Asante sana.
Mtazamaji wa TAMCARE TV, tuendelee kusalia pamoja, bado yako mengi ambayo unayo ya kujifunza katika malezi na masuala ya ndoa. Huyu ni Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa TAMCARE, pia ni mchungaji. Asante na Mungu akubariki sana.